Kila ambacho nitakisema kikawe ni kutoka kwako, kwa faida yangu kwanza na kwa faida ya watu wako. Neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni upanga, neno lako ndio mwongozo wa maisha yetu. So ninapoenda kusema neno lako Bwana Yesu, likanibadilishe mimi kwanza, nisaidie kujua nini unasema na mimi, na baada ya hapo ni unasema nini na mtu mmoja, watu wengine ambao watatazama video hizi. Bwana Yesu, karibu mahali hapa. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini, amen. Can you start? Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika somo hili, na leo tunaenda kusoma kwa habari ya kujali wakati uliopo, to take care of our present time or our present moment. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na wa 19, neno la Mungu linatusihi kwamba tusiyakumbuke mambo ya kale, tusiyakumbuke mambo ya kwanza.
Tusiyatafakari mambo ya zamani.
Biblia inasema, tazama Bwana atatenda jambo jipya, je, nalo litachipuka? Je, watu hawatalijua? Anauliza, hamtalijua sasa? Kwa sababu ninataka kutengeneza njia nitatengeneza njia jangwani na mito ya maji nyikani. Kwenda kufanya mito nyikani ni kinyume na utaratibu, kinyume na ilivyozoeleka. So Mungu anatuambia tusikumbuke mambo ya kwanza, na haya mambo ya kwanza
Mambo ya kwanza ni mambo ambayo hayana cha kutusaidia kwa wakati wetu uliopo na hayana cha kutufanyia katika kule ambako tunaelekea. It has nothing to do with our present moment and it has nothing to do with our future. And so kuna mambo ambayo ni ya kwanza ambayo Mungu anasema aliyaumba kuanzia mwanzo ili tuenende nayo. Vitu kama hivyo ni vitu vya msingi, au tunaweza tukasema kwa Kiingereza there are basics of which hatuwezi tukaacha kuendelea kuyafanya. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa mema, Mungu aliumba matendo mema ili tuenende katika hayo. So kuna mambo ambayo ni ya kuyabeba kuanzia mwanzo. Kuna mambo ambayo yanatukuta tukiwa katika safari yetu, tukiwa katika kutimiza makusudi yetu na kusudi la Mungu. Lakini hayo ambayo yanakuwa njiani hayatakiwi kuzuia wakati uliopo na hayatakiwi kuharibu wakati ujao. So huu wakati uliopo, kwa nini tunapaswa tujali? Kwamba we care about the present, kwa sababu ni muda pekee ambao Mungu anaweza akabadilisha au akafanya chochote katika kubadilisha kesho ambayo mtu anaiendea. Anaweza akabadilisha miaka, anaweza akabadilisha miezi. Ndio maana tunatakiwa tujali na nini ambacho tunakifanya kwa wakati wa sasa. Biblia inasema kwamba maana wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ndio huu wakati ambao upo kwa wakati huu, sio wakati mwingine wowote. Mambo mengi ambayo watu wanakuwa wanayaweka kwenye akili ni mambo ambayo hayafurahishi, ni mambo ambayo hayapendezi wala hayavutii. Kwamba katika mengi ambayo mtu atakutana nayo, anaweka moyo wake katika nafasi ya kukumbuka mambo ambayo ni mabaya tu, lakini yale ambayo yanakuwa mazuri ni vigumu kwake kuyakumbuka. Sometimes inaweza ikawa ni hali za maisha ambazo mtu amepitia, dhambi ambazo mtu amepitia. Kwa hiyo anapokuja kuanza maisha mapya, let's say anaanza maisha mapya katika Kristo, hapaswi kukumbuka tena kwamba kule nyuma nilifanya moja mbili tatu, kule nyuma kulikuwa kuna hiki. Hata kama ni mtu ambaye labda alikuwa amemkosea mwanzo, hapaswi kukumbuka tena kwamba aliwahi kunikosea akafanya, kwa sababu hayo yote ambayo unayakumbuka hayana cha kufanya na wakati wako uliopo, wala hayakupelekei kwenye kesho yako. Kuna encounter moja nzuri ya mama Msamaria kwenye Yohana sura ya 4. Anapokutana na Yesu, Yesu anamwambia kwamba atampa maji ambayo anakata kiu, ambayo yatakuwa yanabubujika ndani. Maji nitakayokupa mimi yatakuwa chemchem yanabubujika ndani yako. Ndio maana huyu mama anasema Ampatie hayo maji. Look, baada ya huyu mama ambaye alikuwa ana historia mbaya nyuma, alikuwa kama alivyojisema kwa Yesu kwamba sina mume, na Yesu akamwambia umekuwa nao watano na hata ulioko naye sasa hivi sio wako. Baada ya kuwa na historia mbaya nyuma, hakuendelea kukumbuka kwamba baada ya kukutana na Yesu na Yesu kumwambia kwamba atakupa maji ya uzima, of course Yesu alijiongelea mimi kwamba mimi nikija kwenye maisha yako ninafanya mbadiliko wa wakati wako wa sasa na kule ambako unaendea. Kwa hiyo huna haja ya kukumbuka kwamba umekuwa na wanaume watano alafu hata uliyeko naye sasa hivi sio wako. Alimpa mwanzo mpya. Ndio maana tunaona yule mama badala ya kutoka pale na kujukumu kwamba imewezekanaje nimekutana na huyu mtu ambaye aliandikiwa na manabii na mimi nilikuwa nina historia hii na hii. Anatoka pale anaenda kuwaambia watu kwamba njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote, huenda huyu ndiye Masihi. Sasa pale vile wakati wake uliokuwepo ulikuwa umebadilishwa kutokea mtu ambaye amekuwa kama kahaba, anakuwa na wanaume wengi, na kuwa mtu anaenda kumtangaza Yesu. Ndivyo ambavyo inakuwa katika maisha yetu kwamba baada ya kukutana na Yesu, baada ya kukutana na kufanywa viumbe vipya, tunabadilishiwa historia. Hatupaswi kukumbuka tena yale mambo ya zamani. And so ninammalizia mtumishi wa Mungu Mtume Paulo ambaye alikuwa pia ana historia mbaya katika maisha yake kabla ya kukutana na Yesu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 tunaona Paulo anaelezea sifa zake, anasema alitahiriwa siku ya 8 kwa habari ya juhudi. Nasoma mstari wa 6 anaposema kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Mwisho anasema kwamba alikuwa amejitaja katika sifa za kuwa Mwebrania kwa kuzaliwa, anajitaja kwa sifa za kuwa na juhudi, anajitaja kwa sifa za kuwa Farisayo. Na katika sifa hizi zote anaelezea nyuma yake, anaelezea mambo yake ya kwanza, wala hakuna ambacho anakionyesha kwenye current. Sasa kwa ule wakati uliopo anasema nimeyahesabu mambo yote kuwa kama mavi. Kwa nini? Baada ya wakati huu uliopo nimejua uzuri wa Kristo. Wakati huu uliopo nimekutana na Yesu ambaye amenionyesha kwamba kule kote ambako nimepitia hakukuwa na cha kunijenga. Ni kweli nilikuwa mfarisayo, ninajua dini. Hata mtu anaweza akasema na mimi ninajua dini, ninajua hiki, ninashika hiki, ninashika kile. Lakini huyu mtu baada ya kukutana na Kristo, baada ya Yesu kuja kwenye maisha yako, lazima haya mambo ya kwanza, ulikuwa unajua dini, ulikuwa unajua nini, hayana tena umuhimu, hayana maana kwako wewe kukumbuka. Paulo anasema mimi niliyahesabu kama mavi kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kipimo wa kumjua Kristo. So kama alivyojua huu uzuri wa Kristo, ile juhudi yote ambayo alikuwa nayo kwenye mambo ya kwanza, juhudi ambayo anasema niliwekeza katika kuliudhi kanisa, juhudi ambayo kama Mfarisayo walikuwa watu ambao wameshika dini, kama ambavyo watu wa sasa wengi wameshika dini zaidi ya kumshika Yesu. Hii juhudi ambayo alikuwa nayo kwenye kushika dini na kuwafundisha watu hii dini husika, ambayo muda mwingi ilikuwa inawaumiza. It was torturing to those who believed in Christ. Ilikuwa inawaumiza wale waliokuwa upande wa Yesu. Hii dini, juhudi aliyokuwa nayo ndio alihamishia sasa kwa Kristo. Ndio maana Isaya tulioanza nayo sura 43 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba tusiyakumbuke mambo ya kwanza, maana Mungu atatenda jambo jipya. Mungu akija kwenye maisha ya mtu, Mungu akija kwenye maisha yako, ukiwa Yesu kwamba anaanza kubadilisha, anabadilisha historia ile ya kwanza. Badala ya mtu kuwa anayeliudhi kanisa, anakuwa mtu ambaye analijenga kanisa. Baada ya kuwa mtu ambaye anawaua watu, anakuwa mtu ambaye anawaleta watu kwa Yesu. Lazima ujali wakati ambao upo kwa sasa, kwa sababu huo ndio unaamua unafanya nini na unapata matokeo gani. Ukiwa mtu wa kusema nitaangalia kesho, unakuwa ni mtu ambaye una tabia kuahirisha mambo ambayo haiwezi kukuzalia matokeo ambayo unayataka. Kama umeshampokea Kristo, ni vizuri kuachana na historia ya nyuma na kujihukumu na Ukajali nini ambacho Kristo anaweza kufanya na wewe. Kama ulikuwa una juhudi kwenye mabaya, let's say una juhudi ya kufanya dhambi, una juhudi ya kuzini, juhudi ya kuiba, juhudi ya kusema hata uongo. Kuna watu ambao wanaweza wakasema uongo mpaka ukafanana na ukweli. Wana juhudi. Baada ya kumpokea Kristo, haupo tena kwenye yale. Unahamisha hiyo juhudi kwamba mimi ninataka kujua sasa kweli ya neno la Mungu, ninataka kumjua huyu aliye kweli na uzima. Alafu baada ya kumjua niwaonyeshe watu kwa juhudi ile ile ambayo nilikuwa ninaweza kusambaza uongo, juhudi hiyo hiyo nihamishie kwenye kuambia watu kweli. Juhudi ile ile ambayo nilikuwa ninaweza kutumia labda kusafiri miles and miles kwa ajili ya kwenda kufanya dhambi, juhudi hiyo hiyo nisafirie miles and miles kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Kwa kufanya hivyo, tunaweza tukatumia wakati wetu uliopo kufanya mambo mazuri kuliko ambavyo tunaweza tukatarajia. Biblia inasema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Paulo sasa anawaambia na kwa neema ya Mungu nimekuwa jinsi nilivyo, na neema ile iliyokuwa juu yangu haikuwa bure. But by the grace of God I am what I am, and by that grace, that the grace that was bestowed upon me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. So anawaambia watu kwamba nilipopata ile neema ya kumjua Kristo, nilifanya zaidi. Sikuishia kujua tu na kuendelea kusema okay, ni kawaida. Alifanya zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye anakutana na Kristo, achana na historia yako, achana na ulikuwaje, unafanyaje. Baada ya hiyo neema kuja juu yako, ni nafasi ya wewe kwenda kufanya ya uwezo ambao ulikuwa nao kule mwanzo. And so wote tunaenda katika future ambao tunataka tuwe na taji mbinguni, tuwe na matokeo mazuri. So tukijali wakati huu uliopo, tutaweza kutengeneza wakati ule ujao mzuri, na baadaye tutakuwa tuna statement kama ya Mtume Paulo. Timotheo wa pili 4:7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Kwa hiyo katika kuangalia wakati wetu uliopo, swala la kulinda imani ni muhimu sana. Maana kama tukiipoteza imani yetu, haijalishi tutatembea miles ngapi, haijalishi tutaenda mwendo mrefu au mfupi kiasi gani, tutakuwa hatujafanya chochote. Ninaamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.